Tanzania hatukuwaza hata siku moja. Mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za Ulaya, parachichi zetu tutazikuta kule.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mwacha apite mbele, apite mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Baada ya serikali kuona sekta ya kilimo inasuasua hapa nchini na kwamba wakulima wengi hawalimi kwa tija, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ikabuni mbinu ya kuhakikisha kwamba kilimo sasa kinaamka tena, na hii ikabuni mradi wa BBT, Building Better Tomorrow, mradi ambao uliweka vijana katika vituo atamizi kwa ajili ya kujifunza namna ya kufanya kilimo chenye tija na baadaye wawe wazalishaji wakubwa wa chakula. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kesho Bora. Kesho Bora leo hii tuko Chinangali mkoani Dodoma, na hapa tumefika katika mradi wa BBT, mradi ambao umeweka vijana hapa kwa ajili ya kufanya uzalishaji wa chakula ili kuifanya Tanzania kuwa mzalishaji mkubwa wa chakula katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Lengo ni kwamba ifikapo 2030 sekta ya kilimo ichangie zaidi ya 10% katika pato la taifa. Leo hii tutakwenda kuzungumza na vijana wanufaika wa mradi huu, ambapo tutafanya kipindi maalum kabisa cha kuzungumza nao kujua ni yapi hasa ambao wanafaidi hapa, lakini yapi matarajio yao kupitia mradi huu ambao serikali imewekeza hapa. Mtazamaji, kumbuka kipindi hiki cha Kesho Bora kinadhaminiwa na kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa mbolea za Minjingu, ambapo Minjingu anakuambia lisha udongo, lisha taifa na mbolea za Minjingu. Kuna mbolea mbalimbali ambazo unaweza kupata kupitia kampuni hii. Kwa mfano, nafaka DAP Plus ni mbolea ambayo unaweza kutumia katika mazao mbalimbali, katika mahindi, lakini pia katika mboga mboga na matunda. Jina langu ni James Lerombo, na ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Kesho Bora.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji, karibu. Hapa sasa niko na vijana wanufaika wa mradi huu wa BBT hapa Chinangali Dodoma. Wao sasa ndo serikali imeweka hapa wakihakikisha kwamba wanafikia lile lengo la serikali la kuifanya dunia ishibe kupitia Tanzania. Afrika inatarajiwa kushiba, dunia nzima inatarajiwa kushiba kupitia kilimo ambacho kinafanyika hapa Chinangali Dodoma. Hapa naanza na dada pembeni yangu hapo. Habari ya kwako?
Salama kabisa.
Naomba tukufahamu.
Naitwa Tamrina Bane.
Tamrina Bane. Sasa tuko hapa Chinangali Dodoma. Yale ambayo serikali imepanga au inatarajia kwenu ni kwa kiasi gani yanaenda kufanikiwa kupitia yote ambayo yanafanyika hapa Chinangali?
Kwa maono yangu nikiangalia kwamba naona yanakwenda kutimia kwa 100%. Kwa maana gani? Kwa sababu kile ambacho kimepangwa toka awali kwamba kutufunza sisi kukijua kilimo. Tumeanzia katika mati, tumejifunza kutokea sokoni, tumejua soko linahitaji nini, tumeingia shambani, tumelima. Kwa hiyo tutafanikiwa kulingana na ile mipango ambayo tayari imewekwa na serikali.
Nimeona hapa kuna miundombinu ya kisasa kabisa kwa ajili ya kuwawezesha nyie kufanya kilimo. Ni kwa kiasi gani miundombinu hiyo sasa imekuwa rafiki kwa nyie kufikia lile lengo tukihusianisha na yale ambayo mmejifunza katika vituo atamizi?
Ndio, katika vituo atamizi tulijifunza mashine mbalimbali, lakini kuna zingine ambazo ni mpya kabisa ambazo tumekuja kuziona tukiwa hapa Chinangali. Kwa mfano tumeletewa harvester ambayo inatusaidia kuvuna, na tumejifunza vyote katika kutekeleza uvunaji kupitia wataalamu mbalimbali ambao tayari wamefika na wametufundisha jinsi ya kutumia miundombinu hiyo.
Hongera sana, nitarejea kwako baadaye. Niko na dada mwingine hapa. Tuambie na wewe umejifunza nini tangu umekuja, lakini malengo ya serikali yanakwenda kutimia. Kwa kwanza na jina lako.
Naitwa Pamela Betabula. Malengo ya serikali yataenda kutimia kwa sababu tunalima kilimo cha kisasa. Tulianzia kunani mati, tumejifunza jinsi ya kulima, jinsi ya kupanga matuta, jinsi ya kuchagua mbegu, jinsi ya kupima udongo, kujua udongo una rutuba kiasi gani. Kwa hiyo na uhakika serikali itafanikiwa kwa sababu tumejifunza, tunajua nini tunakifanya. Na pia kwenye tunalima kilimo cha kisasa, tunatumia umwagiliaji, hatutegemei mvua. Kwa hiyo tunategemea tutapata mazao zaidi.
Tuliona mlienda jeshini, kwanza mlianza katika vituo atamizi, baadaye mkapelekwa JKT kunolewa kuwa wazalendo. Uzalendo wenu unatumika vipi hapa na kukabidhi kisemeo?
Kwa majina naitwa Emilian Peter Miala. Tunashukuru Kwanza kabisa tumshukuru waziri wetu Bashe, tunamshukuru Mama Samia kwa wazo zuri. Hii kwa kweli ni wazo zuri sana. Wametutengeneza vijana ili tukipende kilimo, wametupeleka Mati tuweze kuwa na elimu ya kutosha kuhusiana na kilimo, na hakika tumefanikiwa. Sasa tumekuja maeneo kwa ajili ya kuweza kutekeleza mradi wetu, na kabla tujaja kwenye maeneo haya waliweza kutupeleka jeshini. Lengo la kutupeleka jeshini ni kututengenezea uzalendo na ukakamavu, kwa sababu kilimo kinahitaji ukakamavu sana. Kwa hiyo tumekuja, tumeenda kule JKT Makutupora, tumejifunza kwa muda wa miezi miwili, tumefundishwa uzalendo, tumefundishwa ukakamavu, kujituma na kuwa na umoja. Kwa asilimia kubwa shambani kunahitaji umoja ili muweze kulima na kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo tunashukuru tumepata hilo umoja, sasa hizi tumeanza, tumefika eneo la kazi, utekelezaji umeanza. Tulianza na kilimo cha alizeti, tumefanikiwa, tumevuna, tumelima vizuri, sasa hizi imekomaa, tumeleta harvester, tupo kwenye kipindi cha mavuno, tunaivuna alizeti yetu. Baada ya kutoa alizeti yetu, tuendelea na mifumo mingine. Sasa hizi tunamalizia mfumo wa umwagiliaji, tuendelea na kilimo cha horticulture na mambo mengine kama kawaida.
Tunazungumzia uzalendo, ni kwa kiasi gani sasa mmekuwa wazalendo na uzalendo huo kwa hapa utatumiaje? Kwa sababu serikali imewekeza pesa nyingi kwa ajili ya nyie kufanikisha hili. Tutahakikisha vipi pesa ya serikali haipotei? Nakumbuka Rais Samia wakati anawakabidhi mradi huu amesema, nawapa pesa zangu, hakikisha pesa zangu hazichezewi. Nyie sasa kwa uzalendo huo mliojifunza, mnamwahidi nini Mheshimiwa Rais?
Kwa uzalendo tuliojifunza kutokana na JKT, naamini kwa umoja wetu na tulivyojitoa kwa lengo, kila mmoja anataka kufanikiwa kwanza toka ndani, na JKT wametutengenezea ule uzalendo na kujiamini, kuwa na uchungu na mali ya serikali, kuwa na uchungu na pesa za wananchi zinazowekwa, na hakika tunaenda kupambana na hakikisha tunaleta faida kuweza kuilisha dunia na kuilisha Tanzania kwa ujumla.
Kwa kwanza na jina lako, mipango ni ipi hasa ya kuhakikisha mnazalisha hapa, lakini pia kutafuta lile soko la Afrika ambalo Mheshimiwa Rais anatarajia kutoka kwenu?
Asante, naitwa Lucas Kabengwe. Mipango tulionao ni kuhakikisha tunazalisha ziada, kwa sababu ili tuweze kuvuka nje ya mipaka lazima kwanza tujitosheze chakula cha ndani. Lengo letu ni kuhakikisha tunakizi lile gap la uzalishaji ambao haliwezi kuzalishwa na mzalishaji mmoja mmoja, ambaye wakati mwingine anakuwa na changamoto ya hali ya hewa na kadhalika. Kwa sisi ambao tayari tuna miundombinu na tuna uwezeshaji wa kuhakikisha tunafanya kilimo kwa kiasi kikubwa, kwa lengo letu ni kuhakikisha tunazalisha kwa ziada ili tufikie soko la ndani lote, tuvuke mipaka kutoka nje kusupply bidhaa kwenye masoko ya nje. Kwa hiyo tumejipanga kama unavyoona, mtaji umeshawekwa na serikali kwa hii hatua ya kwanza na ya pili inayofuata, lakini miundombinu imeshakamilika kwa kiasi cha mwanzo na inaendelea kukamilika kwa kiasi kikubwa. Uwezeshaji, mashine na kadhalika vyote vimeshaletwa. Kwa hiyo tukishakamilisha na kuingia ule uzalishaji mkubwa, tuna uhakika tuenda kuvuka soko la nje. Kama unavyoona kwa sasa tumefanya uzalishaji wa hizi heka 620 za alizeti. Uzalishaji uliopo unaenda kuchangia kwa kiasi kikubwa kwenye uzalishaji wa mafuta kwenye viwanda vya mafuta, kama ambavyo umepita shambani umejionea wewe mwenyewe kwa siku ya jana na leo. Kwa kama uzalishaji wa mwanzo tumefanya kwa kiasi hiki, uzalishaji wa pili unaenda kuvuka nje ya mipaka na kuyafikia masoko ya nje.
Shukrani sana. Una nini cha kujivunia hapa shambani? Kwa kwanza na jina lako, tangu umefika hapa Chinangali, una yapi ambayo unaweza kumwambia mtu aliyoko nyumbani serikali haijapoteza bali imepatia?
Asante. Kwa majina naitwa David Ponda. Yapo mengi sana ya kujivunia tangu nimefika katika mradi huu. Kiukweli mradi huu serikali imewekeza pesa nyingi, na toka tumefika hapa tumelima alizeti kwa kiasi kikubwa, zaidi ya ekari 620 ziko maeneo haya. Ninachoweza kujivunia, kwanza nilipofika hapa nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza kilimo, kama inavyoonekana tulienda Mati kwa ajili ya kujifunza habari za kilimo, lakini pia tulipofika hapa tumejifunza kulima kutumia matrekta. Maana yake tulikuwa tunafanya kwa vitendo. Kwa hiyo najivunia mengi sana ambayo serikali imetufanyia katika mradi huu.
Shukrani. Mkabidhi Bwana Juma hapo. Bwana Juma, unatuambia nini kwamba kilimo kinahitaji nini kwa jinsi kwa kipindi chote ambacho kwenye maisha yako, sijajua kama ulikuwa unafanya kilimo au ama la, lakini umeona utofauti gani wa kilimo ambacho kinafanyika hapa Chinangali ukilinganisha na sehemu zingine au na huko, yani wananchi tunakosea wapi?
Okay. Kwanza kilimo kinahitaji uwekezaji, alafu pili kilimo kinahitaji mazoea.
Unajua kuna dhana ile kwamba kilimo ni adhabu. Kwa mfano, utakuta katika zile shule za zamani mwanafunzi akichelewa shule anaambiwa kwamba nitakupeleka shamba ukalime, kwamba ni kama adhabu. Lakini nowadays kilimo imekuwa ni teknolojia ambayo inahitaji uwekezaji mkubwa. Pili, kilimo ambacho tunafanya sasa ni tofauti na kilimo cha awali. Tangu unaanza kulima, tangu sayansi ya udongo, uchambuzi wa mbegu, mbolea na kadhalika, inahitajika kifanyike kisayansi.
Kuna kijana yuko mtaani huko aamini katika kilimo. Kwa kipindi chote umekaa hapa katika, kwanza umeanzia katika kituo atamizi huko Mati, baadaye ukaenda jeshini, leo hii uko shambani. Una nini cha kumwambia kijana mwenzako ambaye sasa anakutazama kupitia TBC1?
Kilimo kinalipa na kilimo ni ajira kama zilivyo ajira nyingine. Kwa mfano, sisi tunaiona fedha kwenye kilimo. Kilimo ni sayansi. Tuache kulima kilimo cha mazoea na tulime kilimo biashara. Ndio kitu pekee ambacho naweza nikamwambia mtu ambaye aliyoko mtaani kwamba tuache kulima kwa mazoea, tulime kilimo cha biashara. Tulime kilimo cha biashara tunamaanisha nini? Uanze kutunza kumbukumbu kwamba na gharama kuanzia unapoanza maandalizi ya shamba, ambayo ni kitu ambacho tumejifunza tulipofika hapa. Tumekuta mashamba yamesafishwa na mengine yanaendelea kusafishwa. Kuna gharama ya kwanza unasafisha, gharama ya pili utapanda. Vile vitu vyote ukivirekodi, ukavihifadhi, unagundua kwamba katika kilimo biashara unajua kabisa nimepanda mazao yangu haya, nimevuna, nimepata kiasi hichi cha fedha na nilitumia gharama gani, na baadaye unakuja unagundua kwamba je, nimepata faida au hasara. Ndio maana tunaosema kilimo biashara. Kwa ninachomwambia kijana mwenzangu aliyoko mtaani kwamba na kitu kikubwa ambacho sisi ambao tuko hapa kwenye mradi huu wa BBT ambacho tumejifunza mpaka sasa ni kwamba tunafanya kilimo biashara, sio kilimo cha mazoea. Kwa hiyo kwa wale ambao tayari wako kwenye kilimo na ni vijana wenzetu wako mtaani, ninawashauri kwamba kuanzia sasa waanze wabadilishe kilimo kuwa biashara, na kilimo kisha kuwa biashara kinakuwa ni ajira.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza na unaungana nasi, kipindi hewani ni Kesho Bora, na hapa tuko katikati ya mashamba ya BBT hapa Chinangali mkoani Dodoma. Ni mashamba ambayo serikali imetenga kwa ajili ya uzalishaji mkubwa ambao unafanywa na vijana wa BBT. Wale vijana wanufaika sasa ndio wako hapa kwa ajili ya kufanya uzalishaji.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Dada Mchome, nakumbuka tulikutana na wewe kituo atamizi cha Tengeru, Mati Tengeru. Leo hii uko hapa, matarajio yako yametimia? Jitambulishe na kufahamu kwa jina moja.
Naitwa Ana Mchome. Matarajio yangu yameanza kutimia. Nikisema kwamba kwa maana kwamba tunaona serikali inaendelea na jitihada za kuendelea kuwekeza katika eneo hili, na tunavyoona sasa hivi tunatoa alizeti. Kinachofuata ni kuweka system ya umwagiliaji katika shamba hili la ekari 220. Baada ya hapo tutaweka na mazao mengine na mazao mengine. Kwa matarajio yangu yanaelekea kutimia na serikali tunaona inajitahidi na inafanya makubwa zaidi katika kuwekeza kwenye hili shamba.
Ana, unajiona vipi au kwa miaka ya mbeleni unajiona vipi katika maisha yako binafsi kwa maana ya kiuchumi, lakini pia katika kilimo unaona ukiwa nani?
Mimi najiona kuwa mfanyabiashara mkubwa sana kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo. Kuhusiana na kilimo. Nitakuwa mkulima mkubwa sana kwa sababu Mama Samia ameniweza kunipatia ekari 5 lenye system za umwagiliaji. Kwa hiyo ekari 5 kwa mkulima wa horticulture sio kitu cha mchezo ambacho kina system yani, kilimo cha mboga mboga na matunda.
Horticulture ni mboga mboga na matunda.
Ukipatiwa ekari 5 ambao serikali imeweza kuniahidi kunipatia ekari 5 pamoja ikiwa na mifumo yote ya umwagiliaji, kwa mkulima leo hii ambaye ananisikiliza akisikia umepatiwa hicho kitu anakuona ni mwenye bahati sana. Kwa hiyo mimi nina bahati kubwa sana, nimeweza kupatiwa ekari 5, nasubiri tu serikali iweze kunifungia system za umwagiliaji na nini, lakini kwa miaka ya baadaye ikifikapo 2030 mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana kupitia mnyororo wa thamani wa kilimo.
Kuna watu hawaamini kwenye kilimo. Wewe umeshuhudia hapa kwa kipindi chote hichi, na Natamani kujua ni mabadiliko gani ambayo utapeleka huko sasa ili watu ambao waamini kwenye kilimo nao wabadilike, hatimaye wabadilishe maisha yao.
Tuko vijana zaidi ya 260. Wote tumeona, tumetoka mikoa mbalimbali Tanzania. Tuna hadithi ya kuhadithia makwetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumefika eneo ambalo ilikuwa ni ardhi tupu kabisa. Ardhi imesafishwa, ardhi imewekewa miundombinu, ardhi tumepanda, tumelima, tunavuna sasa. Kwa hiyo tumeona mabadiliko kwa muda mchache sana ambao tumekaa hapa. Tuko toka Januari mpaka sasa tunavuna. Tayari ni kama ndoto ambayo mtu ulikuwa unaota, lakini sasa imekuwa kweli. Kwa hiyo kila mmoja ana hadithi ya kuhadithia katika mkoa wake. Akihadithia familia, familia itahadithia jirani, jirani atahadithia jirani, na hadithi hii itasambaa Tanzania nzima.
Wewe unatoka mkoa gani?
Mimi natoka Dar es Salaam.
Dar es Salaam watu wanalima, lakini sio kwa uchache. Ukienda Kigamboni kule watu wanalima.
Ndio.
Mabadiliko gani chanya unaenda kufanya? Kwa sababu naamini kwenye mboga mboga na matunda unaweza kulima eneo dogo lakini tija ikawa kubwa.
Ni kweli.
Tutarajie nini wana Dar es Salaam?
Kwa Dar es Salaam nawaambia kwamba mimi nimejifunza na nitawafunza wakina mama wenzangu katika eneo langu. Mimi ni mkazi wa Bunju. Nitawafunza katika kulima kilimo biashara. Nitawafunza hasa kuwekeza katika kilimo cha mboga mboga na matunda kwa sababu kinalipa.
Shukrani sana. Wewe unatoka mkoa gani na tutarajie nini sasa wakati unarudi kule kwenu? Unaenda kuleta mabadiliko gani chanya katika kilimo? Kwa sababu lengo la serikali, sawa, nyie mko hapa, lakini tunataka Tanzania nzima ibadilike, nchi nzima ibadilike kupitia nyie katika kilimo.
Mimi nimetokea hapa hapa Dodoma.
Hapa hapa Dodoma, mabadiliko gani unafanya sasa wewe kwa wewe binafsi?
Mimi binafsi kwa hata mpaka sasa hivi nikiwa labda sehemu nimekuta mtu amelima bustani na mshauri kutokana na alivyolima, labda namshauri fanya hivi, badala ya kulima mboga hivi, lima kwa nafasi, yani nafasi iwe usiziweke, usizibananishe sana mboga. Umeelewa? Kwa hiyo yani nawapa elimu kidogo kutokana na elimu niliyoipata. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio kitu ninachokifanya. Hata nyumbani na mimi pia nimeweka kabustani mboga za majani na kula hapo.
Hongera sana. Huko mitaani serikali inatoa mikopo kwa ajili ya vikundi kupitia halmashauri. Una nini cha kuambia vijana ambao nao wanaweza kufanya hichi mlichokifanya? Nyie mko hapa kwa umoja, nao wanaweza kaungana huko walipo wakafanya kilimo. Una nini cha kuhakikishia wakiwekeza katika kilimo?
Cha kuwashauri vijana wenzangu, kwanza hii mikopo tujitoe, tuifate. Kilimo kwa asilimia kubwa kinahitaji capital. Huwezi ukafanya kilimo bila capital. Kwa hiyo wakiunganika kwa magrupu, wakaenda kwenye halmashauri, wakachukua ile mikopo, wakaweza kuwekeza kwenye kilimo, kwa hakika kitawalipa. Na uhakika na kilimo, kilimo hakiwezi kuwaangusha.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia, udhamini wa kipindi hiki cha Kesho Bora kinaletwa na kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa mbolea za Minjingu. Hebu twende tukamwone mkulima ambaye yeye amefanikiwa kwa kutumia mbolea za Minjingu.
Kwa majina naitwa Rebecca Hepelwa, ni mkurugenzi wa kampuni ya Agripromise Company Limited, lakini pia ni mwenyekiti wa wakulima parachichi Tanzania na ni agronomisti, mtaalamu wa kilimo cha parachichi. Nafanya kazi na Minjingu kama wakala wa kusambaza mbolea za Minjingu. Kikweli hizi mbolea mimi kama agronomisti nimeona zinafanya kazi vizuri. Kwa nini? Kwa sababu parachichi inaishi miaka mingi. Yaani inataka mizizi yake iweze kuwa hai kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Kwa hiyo ukitumia Minjingu ile ya asili ambayo ni mopu inaishi muda mrefu. Kwa hiyo hii mbolea ya mopu imeweza kusaidia parachichi kuweza kupata virutubisho vya muda mrefu, lakini pia imeweza kufanya mmea uweze kupata chakula kwa wakati kwa sababu ile mizizi inakuwa na nguvu muda wote.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Kupitia mradi huu wa BBT ambao serikali umefanya hapa, ni kweli kilimo ni ajira?
Kilimo ni ajira, na kwa tathmini ya nchi yetu zaidi ya 80% ya Watanzania wako shambani. Lakini kilimo kitakuwa ajira zaidi pale ambapo watu watazalisha kibiashara. 80% kwa kiasi kikubwa inazalisha kwa ajili ya kujikimu, Lakini kwenye kile tunachofikiria kufikia mwaka 2030 kama ulivyo mpango wa serikali kwamba kilimo kichangie kwa 10%, ili kichangie lazima sasa tuwe na mapinduzi ya kuhakikisha kilimo kinafanyika kwa ajili ya kuliteka soko. Kwa hiyo ni washawishi hata wengine walioko mtaani walichungulia soko linahitaji nini na tuzalishe hivyo. Tusizalishe. Kwa mfano mimi natoka mkoa wa Mwanza, kule kwetu Mwanza tunajikuta tumekalili kuzalisha pamba, mahindi, mpunga. Lakini unajikuta kwa kiasi kikubwa unawekeza kwenye zao moja ambalo inawezekana soko linayumba kwa kiasi kikubwa. Lakini kuna kazao kanachukua siku 42 kama matango na soko linakahitaji zaidi, tunashindwa kuchungulia. Kwa hiyo ni washauri vijana wenzangu tuliangalie soko linahitaji nini zaidi. Kuna vitu vinatumia siku chache sana kutengemaa na vinaingia sokoni na soko linavihitaji zaidi.
Serikali imefanya haya, imewaweka nyie hapa. Una nini cha kuiahidi serikali sasa? Wewe binafsi unaiahidi nini serikali kuhusiana na matarajio yake ambayo imeweka hapa?
Binafsi kama nilivyosema, nishajitambulisha kwa maana kwa David Ponda, natokea mkoa wa Katavi, halmashauri ya Mpimbwe, kata ya Majimoto. Naiahidi serikali kwamba kupitia mradi huu na kutokana na jinsi ambavyo nimejifunza, nitaisaidia serikali kuendelea kutoa elimu hasa nitakaporudi mkoani Katavi, nitakusanya vikundi mbalimbali na kuweza kuwafundisha kuhusu habari ya kilimo biashara. Na kupitia hilo pia nitawapa elimu namna gani wanaweza wakachangamkia fursa hizi ambazo zinatolewa na serikali kwa ajili ya kuomba mikopo ili waweze kujiingiza kwenye kilimo.
Unamwahidi nini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye ametoa pesa kwa ajili ya hili?
Kabla ya kumwahidi, tumshukuru. Vijana tumeweza kupata ajira, vijana tumeweza kukutana pamoja, tunafanya kazi, tunalima, tumepata taaluma, tumejifunza masuala mengi na kadhalika. Lakini tumwahidi mheshimiwa, kwanza hatutamwangusha katika juhudi zake ambazo anazifanya katika sekta ya kilimo, tuko naye na tutapambana naye. Lakini pili, tunamwahidi kwamba senti yote ambayo imeweka kwenye kilimo haitapotea. Kama wenzangu walivyozungumza, moja ya malengo ya kwenda JKT ni kujifunza uzalendo. Kwa kupitia uzalendo, chochote ambacho tutakachokifanya katika mradi huu, chochote tutakachofanya katika kilimo, kitakuwa ni kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya kuilisha Afrika na dunia kama ambavyo anavyotaka na kama ambavyo alitusihi na kututaka sisi vijana katika sekta ya kilimo.
Kuna watu hawakuamini kwamba kuna huu mradi utakuwa wa kweli, kwamba walijua hizi wanasema ahadi za uongo kwamba haitatimia. Kuna watu wanasema ni siasa. Ni kwa sasa ndio siasa hii yenyewe. Siasa imeleta vipi mabadiliko sasa katika mradi huu, kwa sababu waliamini nguvu za soda hizi?
Nafahamu na nilisikia watu wakisema kwamba mradi huu sio wa kweli, wanapotezea vijana muda. Lakini kwa hatua hii ambayo imefikia mradi huu, nilitamani wafike na washuhudie tunavuna sasa. Wakati wanasema ni nguvu za soda, wameenda kuwatelekeza vijana kadhalika, ni kipindi kile, lakini tulipanda pamoja na maneno yote yale, tulipanda tukamaliza. Na ndio ile wanasema kwamba ndugu wakigombana chukua jembe nenda kalime, lakini wakipatana wewe chukua mifuko nenda kavune. Leo ndo tumechukua mifuko, tuko shambani tunavuna. Pamoja na yote yote walikusema mradi huu tumetelekeza vijana na nini na kadhalika, lakini leo tunavuna na kuiona fedha, na fedha kwenye kilimo inapatikanaje.
Walisema mradi wetu huu ni nguvu za soda, hautafika mbali. Hapa ni wapi?
Hii kauli ya kusema kwamba mradi huu ni nguvu za soda, nadhani ni kauli ambayo inazungumzwa na watu wasioona mbali. Kwa sababu safari ya mradi wa BBT ni safari ya miaka 33 ya kwanza na 66 ya mwisho. Hadi sasa hivi tuko kwenye mwaka mmoja wa kwanza ambao katikati yake umeshapitia vitu vinne vyenye nguvu. Umepitia kitu cha kwanza kutuchukua sisi vijana kutoka kule tulikotoka, kutoka pande zote za nchi yetu, kutupeleka kwenye mafunzo. Mafunzo ambayo tumeyapata kwa miezi 5, kwa maana mafunzo ya kilimo biashara. Lakini baada ya hapo mradi umeenda kwenye hatua ya pili ya kutupeleka kwenye mafunzo ya uzalendo ambayo yenyewe inahitaji muda pia. Baada ya mafunzo ya uzalendo umeingia kwenye kipengele cha tatu ambacho ni cha kuandaa mashamba, kwa maana ya shamba la kwanza la hapa lenye eka 1700 na kitu, Na shamba la Ndogowe lenye hekari 12,000 na kitu. Ni mashamba makubwa ambayo yanahitaji muda mkubwa wa kuyandaa na kuyatengenezea miundombinu. Sasa ndani ya mwaka mmoja wenye miezi 12 hadi 14, kwa maana mwaka mmoja na miezi miwili mbele, umeshapitia hatua hizi nne. Na ndani ya huo huo muda umeshafanya kilimo cha majaribio cha hekari 620. Ndani ya huo huo muda umeshaanza kufunga miundombinu kwenye hekari 200 na kitu, na umeshatengeneza mabwawa kwenye shamba hili la kwanza, mabwawa matatu. Shamba lenye lita milioni 23, shamba lenye lita milioni 29 na shamba lenye lita milioni 21. Ndani ya mwaka mmoja huo huo za umwagiliaji.
Za umwagiliaji. Hapo nazungumzia umwagiliaji.
Lakini umeshachimba visima 7 vinavyohudumia mashamba ndani ya mwaka mmoja. Umeshajenga nyumba kwenye shamba hili, kuna nyumba almost 40 kitu. Kwenye shamba la Ndogowe kuna nyumba za namna hiyo ndani ya mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja umeshachukua na umewatengeneza vijana, yani kuwaandaa, kwa sababu huwafikishi tu kempu na kuanza uzalishaji kana kwamba walikuwa na ujue ule mfumo. Tayari lazima wafanyie orientation na ujue mfumo na namna gani wanaingia shambani.
Wafanyie mafunzo.
Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema kwamba anasema ni nguvu za soda, nadhani yeye ndo nguvu za soda. Kwa sababu kama ndani ya mwaka mmoja umesha perform kiasi cha kuwatengeneza watu kuzalisha kwenye mradi mpya, mradi ambao una safari ya miaka 33 hadi 66, nadhani anayetakiwa kutathminiwa ni huyu anayetathmini ndani ya mwaka mmoja wa kwanza. Kwa hiyo mradi wa BBT hadi sasa hivi ukiniuliza mimi kwamba umefanikiwa ula, umefanikiwa kwa sababu umeshafanikiwa kujenga miundombinu, umeshaanza uzalishaji wa awamu ya kwanza. Hata kule nyumbani kama una eneo lako la heka 100, sina hakika kama unaweza ukalilima lote kwa mpigo. Lazima utaanza kwanza hatua ya kwanza, baada hapo utaenda hatua ya pili. Hatua ya kwanza sisi tumemaliza, ambao ni hekari 620. Hatua ya pili tunaenda kwenye horticulture. Horticulture unaendeje? Tunaanzia sokoni.
Kilimo cha mboga mboga na matunda.
Kilimo cha mboga mboga na matunda. Kiingereza kidogo kimetuasili. Kwa hiyo lakini Watanzania kwa sasa wanakipatapata kidogo. Kwa hiyo tunaenda kwenye kilimo cha mboga mboga na matunda ambacho unatakiwa uwe na uhakika na soko ili usije ukazalisha mazao yakakosa mteja, watu wakaanza kucheka. Umeshafanya research ya soko.
Utafiti.
Umefanya utafiti wa soko. Umetengeneza mwamvuli kwa maana ya ushirika. Ushirika usajiliwe, uanze kufanya kazi, upate mtaji, uanze kujiendesha ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo sio muda mzuri sana wa kutathmini mradi. Na kama una utathmini basi unatakiwa kusema mradi umefanikiwa. Kwa sababu kwa zile hatua za miaka 33 nadhani uko karibia 40% ya mradi. Kwenye hii hatua ya kwanza tutapata pesa kidogo, hatua ya pili tutapata pesa ya kati, hatua ya tatu, ya nne, ya tano na kuendelea tutapata pesa nyingi.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji wa TBC1, hawa ndio vijana wa Chinangali hapa katika mkoa wa Dodoma ambao wako katika uzalishaji katika mashamba haya ambao serikali imetenga kwa ajili yao. Ni mradi wa BBT, Building Better Tomorrow, jenga kesho iliyo bora, ambayo serikali imelenga kuhakikisha kwamba kilimo inakwenda kukua na kujenga Tanzania ya kesho ambayo inakuwa mzalishaji mkubwa wa chakula katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Wametoka kuzungumza na wameeleza wana matarajio makubwa na tayari serikali imefanya mengi kupitia wao katika mashamba haya. BBT
Kilimo biashara. Asante Mama Samia, vijana tuko saiti, kazi inaendelea.
Mtazamaji, ili uweze kufanya kilimo chako kilete tija, tunakusisitiza uendelee kutumia mbolea ambazo zinatoka katika kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa mbolea za Minjingu, ambao wao wanatengeneza mbolea za aina mbalimbali na wao ndo wanatupa nguvu ya sisi kuonekana hapa kupitia TBC1. Jina langu ni James Lerambo na mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyokujia hapa hapa TBC1 penye ukweli na uhakika.
Tusikae mitaani, wanawake kwa waume. Tusikae mitaani, wanawake kwa waume.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na watengenezaji na wasambazaji wa mbolea ya Minjingu.